Baba, tukiachana na yote, hivi ni kipi kilichokuleta hapa?
Nimeletwa na miguu.
Sawa, najua umenielewa vizuri tu baba. Nataka kujua ni kipi, yani ni sababu ipi iliyokufanya ikakuleta hapa?
Sasa kwani mimi nimekwambiaje? Au unasikilizia kupitia komwe? Nimesema kilichonileta ni miguu.
Aha, basi sawa baba, maana naona hilo gubu lako linakuendesha vibaya. Tutaona na chakula atakupikia nani sasa?
Hivi kumbe wewe binti komwe unijui? Ulinionaona tu na chakachaka kwenye harusi yako ukanichukulia poa, si ndio? Sasa iko hivi, chakula utapika na la sivyo humu ndani.
Ehe, na mimi ndo nataka nipasikie hapa hapa. Utafanyeje? Utachoma nyumba eh?
Yaani ni bora hata ichomwe. Nadhani wewe haunijui vizuri. Sasa nasemaje? Wewe binti Chiku, mimi hapa kali ninavyozidi kuongea njaa inazidi kuniuma. Sasa basi nikichoka maamuzi nitakayoyafanya, na imani mwanangu ananijua.
Unajua baba, najitahidi kabisa tusifike mbali, lakini naona wewe unakuendea unanifosi nizungumze mambo ambayo sistahili kuyasema mbele yako. Mimi nakuheshimu sana baba. Umeona, umekuja bila taarifa, ilibidi utoe taarifa na useme kwamba nakuja ama la, lakini unavamia na bado unatupiga mikwala. Haya, utaifanyeje?
Wewe acha kuninafikia. Wewe siku zote wako unalopokaga tu. Wewe unafikiri sikujui? Unafikiri sikujui? Sasa nimefika unaniuliza sijui kipi kimekuleta. Unaniuliza wewe kama nani? Hatakiwa niulize mwanangu. Sijui unanielewa?
Ehe, sasa hapo kwa kawaida kosa langu liko wapi?
Sio kosa, una makosa. Cha kwanza umenivunjia heshima, cha pili umeninyima chakula. Tena hilo la chakula liwe la kwanza na ni kosa kuu.
Aha, chakula eh? Inaonekana we ni njaa inakuendesha, sio bure. Maana haiwezekani useme chakula ndo kosa kuu. Hamna kosa lolote, hiyo ni njaa tu inakuendesha baba.
Haya, sasa kama ni njaa, dawa ya kutibu njaa ni nini? Si ni chakula au? Haya, kiko wapi sasa?
Ehe, ndo hakipo, labda tukakichimbe sasa.
Unajibu dharau we, ukakichimbe. Sasa ngoja nikae na naomba uondoke ukakichimbe.
Yaani hapo baba, sio kwamba ukae kwamba una hasira, umeshachoka. Muda wote umefika tu kwa wima wima. Nakwambia kaa, oh, sijui nimesijaja kukaa. Haya sasa mwenyewe umejinyoshea maelezo.
Haya, nimekaa sasa kama ulivyokuwa unataka. Na huo mdomo wako. Haya, hicho chakula unaenda kukichimba wapi? Maana umeniambia unaenda kukichimba. Haya, unaenda kukichimba au?
Kwa hiyo mzee, kumbe kilichokuleta hapa wewe ni njaa, si ndio?
Sasa wewe naona unanichosha sasa. Hilo komo kafanyia upasuaji. Naona lina kinga mawimbi kwenda kwenye masikio. Nimekwambia miguu.
Usije ukanipa laana bure, kumbe shida yako tu ni njaa. Basi iko hivi mzee, kwa kuwa humu ndani hamna chakula na sijapika, acha mimi niende nikakununulie chakula kule kwenye mgahawa. Sijui unanielewa mzee?
Unaona sasa? Yaani sasa hivi ndo akili zako zinafufuka. Ulikuwa wapi sasa kuwaza hivyo? Mnyanyuka haraka uende. Natamani hata kukumeza wewe hapa. Mkwe gani wewe?
Sasa baba huko unavuka mipaka. Huruma yangu isikufanye sasa ukanipanda kichwani. Hii nimetumia tu ule basi seme tu utu na heshima. Si unanielewa mzee?
Wewe, acha kuninafikia hapa. Utu unaujua wewe? Ungekuwa una utu, sasa hivi ningekuwa nimejishibia zangu nikakupa na baraka.
Nini? Baraka? Baraka zipo ulizonazo wewe? Mimi naona ni mikosi tu. Maana unakujaga huku na kupotea. Unakujaga huku unakula ukishiba ukisha nani mambo yako unapotea. Afu unasema baraka. Baraka gani ulizonazo wewe?
Sasa wewe binti, huo muda unaotumia kuongea, ungekuwa umepata chakula, si ungekuwa umefanya mambo ya maana.
Yaani shukuru Mungu tu nilifundwa vizuri. Huwezi mtu kamnyima chakula sijui kisa nini. Sasa huu utu wangu sikufanya ukanipanda kichwani. Habari yako kaka?
Nzuri dadangu, nikusaidie nini? Maana hapa tuna ugali jiwe, ugali dona, ugali laini, ugali mgumu, tuna wali wa pilau, tuna wali wa kukaanga, tuna wali wa kuchoma, tuna kila kitu, tuna matobolo, tuna viazi mbatata, tuna makande, tuna
Jamani, redio. Sasa unisikilize mimi kwanza.
Yaani unaanza kubwabwaja tu, unatiririka mpaka hata sielewi umetaja nini. Ka!
Dadangu, huu ni utaratibu tu wa kuuliza. Unaonekana una kaukorofi kidogo eh? Au unaonekana umevurugwa nini ulikotoka huko, au ni shemeji au ni nani? Lakini hamna shida. Lakini mahali hapo ukifika utapata kila kitu na stress yako itashuka.
Wewe kuvurugwa kwangu haukujui. Nimekuja hapa nahitaji chakula. Aya, una ugali?
Binti mzuri hivyo unakula ugali? Wewe unatakiwa ule wali nazi, wali kuku, wali samaki, maulojo ulojo yale, vitu vyepesi vyepesi. Unakulaje ugali binti mzuri kama wewe? Nikurumie nini kizuri zaidi?
Aha, kwa hiyo unanipangia chakula eti? Au wewe una hela yangu? Au wewe unavyoniambia sijui wali nazi unatoa bure eti?
Hapana dada, hapa sio kanisani, hatutoe msaada. Hivyo nilikuwa na imani kabisa kwamba utanunua, si ndio? Unaonekana umependeza hivyo, uko vizuri. Kwani na imani unaweza kugharamia vitu vidogo vizuri vizuri. Haiwezekani ule vitu vigumu vigumu, utakomaa bure dadangu, We bado sana we.
Wewe ulaini unaujua wewe. Mimi ni binti Chiku mtoto wa Tabora. Nifungie ugali hapo na matobolo haraka haraka. Usinipotezee muda wangu. Ka.
Sasa hapo shida ni ubaili au ugali na matobolwa? Sijawahi kuona binti mrembo kama wewe unaagiza ugali na matobolwa. Sasa umesuka nywele nzuri za bei kali, kwa nini ule ugali na matobolwa? Shida nini dadangu?
Alafu wewe kilibatumbo wewe na ulivyo mweusi kama tairi la baskeli. Kwa ndo kazi yako hiyo? Wateja wakija hapo naanza kuwadadisi, si ndio? Aya, unanifungia chakula changu au niondoke?
Aha, basi sawa, usijali, takufungia. Na imani nimegundua kwa nini unakomwe. Inawezekana ni unakula vitu vigumu, kwa hiyo vinaenda kukaa juu hapo. Karibu sana lakini, karibu sana.
Ehe, na wewe weusi, si mara mimi ungekuwa kuni kaeleweka kuliko kukaa hapa kutisha wateja. Chengu.
Aha, sasa mteja komwe, ugali na kuufungia au unakula baba chap chap?
Hivi wewe cheusi umetumwa eti? Hebu nifungie haraka mimi niende. Ka.
Yaani nimetoka kule kijijini nafika huku najua labda mambo atanyooka, nakutana na kipengele. Chakula chenye hamna, sijui wanaishije. Muda wote huo tunabishana tu. Kumbe chakula hamna kweli, mpaka kaenda kununua huko. Huko nako alikoenda anakaa huko, anakeshea huko. Ila tutabanana hapa hapa. Na hapa ndo nimefika sasa. Hapa ni kuwapeleka mputa mputa. Lazima mambo yake sawa. Kule maana madeni ataniua, nimekimbilia huku. Huku napo ila tutabanana, maisha yataenda tu. Naona hawanijui vizuri. Unaye mbona nakawia? Au niende jikoni nikakague mwenyewe, maana sijafika huko. Ya, anakaa muda mpaka njaa inataka kuniua. Na wewe vipi? Mbona unaingia upigi hodi? Unaingia kama mzimu.
Nikuulize wewe baba, kwa sababu mimi hapa ni kwangu, ila wewe ndo nimeshangaa nimekukuta na sijui hata imekuwaje kuwaje. Ndio natakiwa nikuulize wewe, kunani? Mbona umekuja huku bila taarifa?
Wewe, mimi ni baba yako. Kwa hiyo kwako ni kwangu vile vile. Si unakumbuka wewe uliishi kwangu? Kwa hiyo kwako ni kwangu vile vile. Kwa hiyo sina haja kutoa taarifa. Nakuja muda wowote. Hao hautaki nije.
Yaani mimi nachomaanisha ni kwamba ni nini kilichokuleta hapa?
Kimenileta miguu.